Ann Keitani kwa taarifa hiyo. Kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka viongozi wa kidini kutonyamaza huku Wakenya wanapopitia hali ngumu chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Odinga aliyezungumza alipohudhuria ibada ya kanisa Kisumu pia alichukua fursa hiyo kuikashifu serikali kwa kutoa toza ama kuwatoza Wakenya ushuru wa kiwango cha juu zaidi.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya kanisa kaunti ya Kisumu, kinara wa Azimio Raila Odinga amewarai viongozi wa kidini kuzungumza na kuikosoa serikali inapokosea, kwani Wakenya wengi wanalia kudhulumiwa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza.
I am a proud member of the Anglican Church, but sometimes I feel embarrassed to see the Anglican Church silent in the face of a lot of what you can call immorality and unfairness in society. People who are talking about liberation, liberating the people from poverty, from ignorance, and so on, have turned to be the oppressors of the people. And the church needs to speak.
Odinga pia ameikashifu serikali kwa gharama ya juu ya maisha na kutozwa kodi, akisema kuwa kodi hiyo ni ghali kwa Wakenya.
There's nothing wrong in collecting taxes. What is wrong is embezzling taxes which have been collected. And then when those taxes are punitive, then it is wrong, because the people can no longer tolerate them.
In this country is so bad because the leadership of this country has decided to dip themselves in corruption, and therefore whatever they do, even if they raise taxes to whatever level, they will never be able to collect revenue to offer services to this country.
Stop this expensive kalongolongo taxation, where even a young man who gets married pays a tax to the government. People will not get married, they will just come and stay together. Very soon they will come, if you have a child, we tax that one. God forbid.
The state capture is real. Some of us have never seen anything wrong with the Ruto government, and they seem to be really inside it. And so they can't speak against it. But there are many bad things that people need to talk about. During campaigns, I think
Watu 48 wamekamatwa Mombasa katika operesheni.